Lakini walitoa wenyewe na sheria zimetungwa kwamba bajaji sio chombo cha usafiri, ni chombo ambacho kinakaa mahali watu wanakodisha, yani kama toyo zinavyokodishwa. Lakini leo kimekuwa chombo rasmi cha usafiri cha kukusanya abiria, jambo ambalo wewe mwenyewe unasema is very wrong.
Cha kukusanya abiria.
Kuna Kiswahili unabahatisha unakisema is very wrong, ukweli is very wrong.
Sio nabahatisha. Very wrong kwa Kiswahili ni kwamba ni kosa kabisa.
Sawa, ile tatizo
Sio kwa hiyo rekebisha kwanza, sijabahatisha.
haya hujabahatisha, it's very wrong. Sasa wewe hapa Arusha, wewe ni meya, una mtu wa LATRA hapa ambaye unaweza ukasema naye, una mkuu wa wilaya ambaye unaweza ukasema naye, makao makuu ya mkoa yako hapa unaweza ukasema nao. Sasa kwa nini tutumie fursa ya kuvunja sheria kwa kuwaruhusu watu kutumia vyombo ambavyo vya kukodisha kuwa vyombo vya usafiri wa kawaida? Nikawa najiuliza swali. Sasa hivi hamuwasumbui kwa sababu tunaelekea elekea katika kipindi cha uchaguzi hivi, uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2025. Sasa hivi hata machinga watarudi barabarani na kila kitu kitarudi barabarani kwa sababu tu mnataka kuturidhisha kuona kama vile mko na sisi, kumbe mnatuonyesha unafiki hivi. Kuna kipindi mtakunjua makucha.
Kwanza Kusaga uko sahihi kwamba watu wanavunja sheria. Lakini la pili, Kusaga, kama unakumbuka, nilisema mimi ni kiongozi wa nini, wa kuteuliwa au kuchaguliwa.
Wa kuchaguliwa.
Haya mambo ninayosema hapa, unavyoona kama ni issue ya unafiki, ningekuwa nayaongea hapa.
Ungekuwa uongee.
Singekuwa nasema wale ni wapiga kura wetu, tunawapenda jamani, tuangalie. Nimesema hivi, ni kosa, it's very wrong kwa bajaji kutumia mfumo wa kukusanya abiria kama daladala, na hii imeleta contradiction kati ya nini, daladala na bajaji.
Ya daladala na bajaji.
Lakini it's very wrong pia kwa LATRA kuruhusu ruti za daladala ziingie bajaji. Lakini it's very very wrong traffic pia kuruhusu hilo likiendelea mbele ya macho yao. Ndio maana mimi nimesema, narudia tena kusema, naomba niseme pole pole. Matatizo yetu yamegawanyika katika kategori tatu au nne. Lakini kategori ya kwanza ni wananchi. Wananchi kwa sababu wao wana ile favor ya kuokoa hela, wananyamaza. It is to their favor. Wananyamaza kwa sababu gani? Kwa sababu haiwaathiri wao. Lakini wanapofanya vile, ikitokea ajali, wananchi hao hao ni wa kwanza kuilaumu serikali kwamba serikali haiwajali. Nchi za wenzetu, nenda Rwanda, vaa pikipiki na nipanda pikipiki bila helmet, mwananchi ndo anakupeleka kituo cha polisi. Mwananchi yani anakupeleka kituo cha polisi. Tupa chupa ya maji taka, hutasubiri polisi nani wale mgambo wa jiji wa kukamata. Unakamatwa na nani? Na wananchi, kwa sababu wananchi wameamua kuchukua jukumu la kuipeleka jiji la Kigali vizuri, kwamba kila mtu afuate sheria. Lakini hapa kwetu wananchi nao ni sehemu kubwa sana ya kufuata kuvunja nini, kuvunja sheria, kwa sababu as long as akipakia mishikaki anaokoa gharama, basi anaona aende na mfumo huo.
Unadhani hakuna sheria za kushughulikia wananchi wanaovunja sheria?
Na kuja kwenye sehemu ya pili sasa, wasimamizi wa hizo sheria, ambako nimekupa mfano wa traffic. Traffic nimemkuta pale, nikamuuliza wewe unafanya kitu gani?
Ulitaka asimamishe pikipiki?
Of course lazima azuie, kwa sababu si ndio kazi yake.
Pikipiki. Hivi mimi unajua kuna askari ambao walikufa Arusha hapa kwa ajili ya kugongwa na pikipiki.
Sasa haya, hapana.
Hiyo na ndio mpaka leo
Kwa hiyo sasa tukubaliane. Kwa hiyo kwa maana hiyo tuache mambo yajitokee. Ni sawa sawa na wewe umuulize mambo ya parking. Unasikia? Wewe ukitembeza kichapo kwa wale watu wa pikipiki, ukitembeza kichapo kwa wale watu wa pikipiki, watakaa sawa.
Kwa pikipiki.
Shida ni kwamba kwa sababu traffic nao wamekuwa na ile mentality ile ile kama hiyo ya kwako, kwamba unafikiri asimamishe pikipiki, ulitegemea afanye nini? Anafanya kazi gani pale barabarani?
Arusha hapa vijana wengi bangi anaweza kumgonga.
Hapana, hapana, Kusaga, ukikusanya hizo pikipiki kadhaa kama 10, 15 watakaa sawa. Na watu wengine ambao katika hili wanachangia pia tatizo, na nilitamani Kusaga tuwalete hapa kwenye chombo chako hiki, ni viongozi wa hivyo vyombo, wana makundi yao wamechaguana, wana viongozi wao. Kwa mfano pikipiki wana mwenyekiti, wana katibu, bajaji wana kiongozi wao ni msema. Mimi sikubaliani kwa mfano bajaji kubeba watu kama gari la abiria, hilo sikubaliani. Sikubaliani pikipiki kupakia abiria bila helmet, hiyo sikubaliani. Sikubaliani pikipiki waweke mishikaki ile wanapandisha watu wawili wawili. Sikubaliani traffic kuja na hizi justifications za kusema hawa ni vichaa. Sikubaliani pia na wewe Kusaga unayesema we pikipiki si unawajua. Hapana, hata kama tunawajua ndio tuwaache. Sasa ukiendekeza jambo lolote la namna hii, Kiuongozi ni unafiki, kwa sababu wewe unatakiwa udhibiti dhibiti.
Kwa hiyo
Ni kama kusema, ngoja niwaambie mfano mmoja, ni kama kusema kule magereza, sasa wale askari magereza waache wafungwa kwa sababu wanasema jamani, hao nao wameshindikana. Kwa mfano mtu atoe akifungwa, mbona magereza atoroki? Mbona atoroki?
meya, kwa kifupi, kwa hiyo nataka kuniambia, yani wewe jiji au hapa mkoani wewe peke yako tu ndo unaonekana ukubaliana na vitu vingine, lakini wengine viongozi wengine wao wana entertain haya mambo, lakini wewe binafsi ndio uko peke yako.
Hapana. Nimesema sikubaliani na sio issue. Mimi sitaki niwasemee viongozi wengine. Mimi ngoja.
Kwa sababu LATRA uko nao pale, LATRA jiji wapo, hao si wapo.
Ndio maana tuna kikao nao.
Sasa wewe si uko nao ofisi moja kwenye corridor huko, mkikutana mwambiani
Hapana, sio ofisi moja. LATRA ni taasisi nyingine, traffic ni taasisi nyingine.
ofisi ziko ndani ya jiji, iko ndani ya wilaya.
Hapana, haziko ndani ya jiji. Iko ndani ya wilaya. Kwa sababu sio nini? Sio sahihi. Lakini
Sasa mbona mimi nisipokubaliana nao unasema nawatetea?
unawatetea kwa sababu hutaki kusemea sasa kwamba yule ambaye amekurupushana na mgambo alikurupushana nao wakiwa wapi. Nilitamani useme kwamba jamani, mgambo kweli kupiga watu sio sawa, lakini akina mama na machinga wengine na nyinyi kukaa barabarani pia sio sawa. Sijawahi kukusikia ukisema hivyo.
Tunasema hivyo kila siku Meya. Labda kama ndio unasikiliza kipindi leo.
Sijawahi kukusikia. Naomba leo rudia kuhusu machinga anatakiwa wakae wapi.
Hakuna mtu ambaye anamtetea machinga. Wafuate utaratibu wa serikali unavyoelekeza, lakini pale ambapo nyie mtawapiga watakiwa wakae sehemu walizopangiwa, sio kwenda barabarani.
Naomba rudia, machinga wanatakiwa wakae wapi? Machinga wanatakiwa Aha. Very good.
Lakini hata kama wamekutwa wako barabarani, washughulikiwe kwa mujibu wa sheria na sio nyie kuvunja sheria.
Hapana, sijawahi kutetea uvunjifu wa sheria kwa mgambo kuwapiga wa machinga. Hiyo na tumefukuza mgambo wengi kusaga, tumefukuza mgambo wengi, lakini tusaidiane wote kwa pamoja. Arusha tulionayo ni hii moja, lazima wote tushirikiane. Hauwezi wewe mgambo peke yake ukajenga Arusha, mwandishi wa habari peke yake, meya peke yake, huwezi.
Swala la vibanda unatupa majibu gani vilivyojengwa?
Nimepokea, ninaenda kulifuatilia.